Tunaweza tukalia, tunaweza tukahuzunika, lakini kwa kiwango, kwa sababu kwa muda ule ambao ameishi nasi ametuonyesha mwelekeo wa imani na mwelekeo wa uongozi bora. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa ruhusa yenu natamani niombe. Bwana Yesu, sifa na heshima zikurudie. Asante kwa ajili ya kutupa muda wa miaka 5 pekee, kidogo zaidi ya miaka 5, kuishi na roho ya mzazi wa taifa ambaye sasa amelala, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa miaka hiyo 5 ametupa challenge kubwa, challenge katika uongozi, kwamba mtu anaweza akapenda nchi yake, akaihudumia, raia wakafurahi, wakasahau shida zao. Tanzania ilifurahi na ikasahau shida zake zote. Na Tanzania ikajipiga kifua kwamba inaweza na inaweza kujitawala. Baba, asante kwa miaka hiyo tumeishi naye. Lakini niko na uhakika na jambo moja. Wakati Elia alifariki ulinyamaza. Lakini wakati Yohana anazaliwa ulisema Elia atazaliwa tena. Na alipozaliwa ulimpa roho na jina anaitwa Yohana. Kristo, ulipoulizwa kama Elia anakuja ukasema Elia alikuja na amefanya kazi yake na alikuwa anaitwa Yohana. Nina uhakika roho hii ya kazi, ama hapa ni kazi tu, taifa kujijenga na kujitegemea, ulioweka ndani ya mtumishi wako ambaye amelala, hii roho itaamuka, itaingia ndani ya mojawapo na ataongoza taifa hili. Hata sasa hii roho inaweza ikaingia State House na ikatumia mama yetu ambaye ameongoza taifa hili kwa uweledi mwingi sana, Daktari Mama Samia, jinsi ambavyo alifanya kazi na Mheshimiwa Rais ambaye amelala. Naamini hiyo ndio uongozi ambao imesababisha Tanzania ikiwa iko na amani sana, tena amani tele. Na kutokea hapo Tanzania inaendelea na inajijenga. Asante. Hatutalia tena zaidi, bali tutafurahia muongozo na uongozi ambao alitupa Daktari John Pombe Magufuli. Sifa na heshima zikurudie, na bariki familia hii, na bariki wandugu waliobaki, wazazi, na bariki mama, na bariki wote na familia na watoto wake wote. Zaidi ya yote, Tanzania ubarikiwe. Unapendeza, unapendeza, unapendeza. Tanzania ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa safari hii ya pekee ambayo ametujalia siku ya leo. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kwa kuja Tanzania kwa kazi kubwa ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia Mungu amekupa kibali cha kuja kutembelea familia hii ya baba yetu hayati Rais John Pombe Magufuli. Maneno yako uliyotamka ni maneno ya msingi na makubwa sana na na afya kwa uhai wa taifa letu la Tanzania. Baba huyu aliyelala hapa, Mheshimiwa Rais Magufuli, alichaguliwa na Mungu kama wafalme wengine waliotangulia kina Daudi. Ni wachache waliobahatika kupewa roho mbili ya utawala na uchaji wa Mungu. Yeye alijaliwa hiyo, na tunaamini hata alipomteua mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake wa rais, aliongozwa na Mungu kwamba ipo siku yeye atalala na mama ataendelea kufanya kazi. Na tumeona kazi kubwa.
Mikubwa ambayo alianzisha. Dunia iliogopa, sisi wa Tanzania tulihofia, lakini mama yetu ametekeleza, na maombi yako uliotuombea na kuombea nchi yetu tunaamini yataendelea kustawi. Kubwa tushukuru familia na mama Janet kwa kutupokea na kumwalika mgeni wetu katika nyumba yake. Jambo hili lililofanyika, mmealika baraka za Mungu na naamini Mungu atabariki sana. Asanteni.
Kabla tujatoka, kwa heshima ya familia tutaomba kukabidhi mataji sita, ambalo la kwanza litakuwa ni la mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel, la pili itakuwa ni ya mama yetu Pastor Sarah, ya tatu itakuwa ni la mtumishi wa Mungu Nabii Joshua R. Mwatiala, rais wa mitume na manabii Tanzania, ambaye haswa ndio mwenye mgeni hapa Tanzania. Lakini pia la nne litakuwa ni la kiongozi kutoka kanda ya Mara, lakini pia la tano ni mimi pamoja na wasaidizi wangu, na la sita itakuwa ni la watoto wa baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Asante. Hili ni la mtu wa pili, la mama. Hili nitaomba weke Mzee Sami ambaye ni mmoja ya viongozi wetu kutokea Mombasa nchini Kenya pamoja na Rogers. Linalofuata ni la rais wetu wa mitume na manabii Tanzania pamoja na familia yake. Kiongozi wa kanda. Linalofuata ni la kiongozi wa kanda wa baraza la mitume na manabii pamoja na viongozi wengine wawakilishi. Watoto la watoto ili ni la oh, linalofuata ni la walofuata, naomba kwa heshima watoto wa baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel waweze kushika kwa pamoja la kwetu au ile la okay. Kufikia hapo, kwa hapa tumefikia mwisho. Tunaenda eneo linalofuata ambako ni mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel pamoja na Mheshimiwa Rais wa Mitume na Manabii Tanzania na viongozi kama wawili watatu wa dini wakiambatana na familia zao wataingia kumuona mama mzazi wa mtumishi wa Mungu aliyelala hapa. Kwa sababu ya eneo na hali yake ya kuumwa, eneo hilo wataingia wachache tu. Na baada ya hapo mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel atafanya maombi kwa ajili ya familia na watu wote waliohudhuria hapa kwenye matenti yaliyoandaliwa pale. Asante. Asante. Karibu.
Mtazamaji, kama unavyotazama hapo, tayari mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameshatoka katika kaburi ambalo ndiko ambako amehifadhiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kumwombea kwa Mungu na kumkumbusha yale ambayo enzi za uhai wake aliyafanya, lakini vile vile kwa yale aliyofanya kwa upendo mkubwa kwa kuwatumikia Watanzania, ambapo aliwafundisha namna ya kumwamini Mungu. Huko ndani nadhani.
Lakini wazazi hawa wakishatuzaa, kile wanachotarajia kutoka kwetu ni malezi bora, tuwalee. Na wakiwa wanaugua hivi, jambo la kwanza nashukuru kwa ajili ya madaktari na wauguzi wote ambao wanahusika kwa mzazi huyu. Unaweza ukahusika professionally kama kazi uliyoisomea, lakini huwezi ukahudumia huyu ukatoka bure. Hiyo haiwezekani. Wala Mungu si mwanadamu aruhusu kitu kama hicho. Na mimi nami nimekuja kama mtumishi wa Mungu na pia kama mtoto wake ama mjukuu wake kwa ajili ya kufanya ile sehemu Mungu alinipa. Madaktari, Mungu awabariki sana kwa kazi ambao mnafanya sana. Lakini kwa neema ya Mungu pia Mungu ametupa kipawa kwa ajili ya kusaidia watu wake kwa imani. Na hiyo imani ambayo tumeona imeamsha maisha ya watu wengi sana kutoka kwa matatizo makubwa. Bila kusahau mama mmoja alitoka Tanzania na alikuja katika hali si nzuri kushinda hali ya mama. Hali yake haikuwa nzuri. Na hii ushuhuda ninapeana tu kwa ajili ya kujenga mwingine imani. Nikiwa naenda kumuombea yule mama, ile harufu ambayo ilikuwa inatoka kwake kwa sababu ya kansa na vidonda haikuwa nzuri. Lakini kama vile nyinyi ni mwito unamhudumia, na Mungu akawa ananiambia wewe si bora kumliko huyu. Na kwa siku 3 hakuwa amelazwa kwa kile kitanda cha aliletewa na ambulance. Alikuwa ameanza kuketi na vidonda vinakauka na mwili wake alianza kuishi kutoka kwa kupooza. Alitoka Kenya akirudi Tanzania akiwa mtu tofauti na jinsi alivyoletwa. Huyu ni mama yetu, na yale ambayo mwanawe alitufundisha ni makubwa zaidi. Mungu anamponya leo kwa jina la Yesu Kristo. Natamani kwa ruhusa yenu na ruhusa ya mama nimuombee. In the mighty name of Jesus Christ. Ninang'oa roho ya kupooza itoweke kwako. Come out in the mighty name of Jesus. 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 Pokea uhai mama uishi. Pokea uhai kwa viungo vyako vipate nguvu. Pokea uhai unene. Pokea uhai uzungumuze. Pokea uhai ule vyema pasipo kutumia pipe. Pokea uhai na viungo vyako vipate nguvu na utembee. Pona uishi. Pona uishi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kukufungua. Amen. Mama, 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 mama,
Mayo wamuno Ezekieli mama, umemwona Ezekieli mama? Alikuwa anapenda sana kuangalia kwenye TV na kuangalia
mama, mama,
Mayo.
Huwa mnamwekea runinga hapa, anaona inafika mpaka huko.
Labda tuwashe nitaangalia. Nitajiona.
Uishi mama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.
Mama, muangalie Ezekieli mama.
Mpe nafasi apumzike tu.
Angalia mama.
Saa zingine wakikaa muda mrefu wanachoka.
Tumemshusha sasa hivi.
Oh.
Tumemteremsha sasa hivi tu.
Lakini anaweza kuamua kupumzika pia kwa uchovu. Mama, mama, tupe nafasi apumzike. Asante. Kwa hivyo watu wa Mungu, cha msingi asanteni kwa kazi mnaofanya kumlea mama kila saa. Mungu awalipe zaidi zaidi ya jinsi ambavyo mtu anaweza kuwalipa kifedha. Naomba nimuombee dadangu pia. Mkono huo haufanyi. Pokea uhai uishi, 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 pona uwe mzima. Hakuna kupooza tena kwenu in Jesus name. Wewe na mama ni familia moja?
Huyo mama mimi
Ni mtoto wa pili. Na wewe umepigwa na ugonjwa. Hayati ndiye anamfuata yeye. Asante. Natamani niombei familia, iwe ni hapa iwe ni kwa hema, huu ugonjwa usiwe tena. Waishi badala ya watu kugonjeka. Asante.
Mwanamsa, tumemaliza, tunatoka Mwanamsa.
Tuwashukuru viongozi wetu wa serikali. Mungu awabariki sana kwa moyo mlio nao, kwamba mmeungana pamoja na familia na wananchi wengine tulioko hapa kwa ajili ya ibada hii fupi ya baraka. Poleni kwa kutusubiri. Mimi kama nilivyotambulishwa mwanzo, ninaitwa Nabii Joshua Alam Mwantyala, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania na ndiye mwenyeji wa mtumishi wa Mungu Pastor na Mwinjilisti Ezekiel Odero. Tumekuwa naye muda mrefu sasa. Tulishafanya mkutano Morogoro, Dar es Salaam, Arusha. Sasa tunaanza mkutano mkubwa Mwanza siku ya kesho. Mtu wa Mungu amekuwa baraka sana kwa taifa letu. Ameshiriki kazi kubwa ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini pia kusaidia jamii yetu kwenye maeneo mbalimbali ambapo tuliwahi kupata maafa kama kule Hanang na maeneo mengine. Kwa ushirikiano huo, yeye pamoja na mkewe wamekuwa ni ndugu zetu.
Tunamshukuru Mungu kwamba amempa kibali cha kuja hapa kwenye hii familia ya baba yetu hayati Rais Daktari John Pombe Magufuli. Tunaamini uwepo wake hapa utazalisha historia mpya yenye faraja na baraka kubwa, si tu kwa familia lakini kwa jamii yote ya Tanzania. Ninasimama hapa nikiwakilisha mitume na manabii nchi nzima ya Tanzania kuwa ndo wenyeji wa mgeni wetu, lakini pia baba yetu mlezi wa baraza Bishop Dastan Maboya. Nakumbuka alinipigia simu juzi baada ya kuwa amewasiliana na viongozi na ameshiriki kuwa karibu na sisi kuratibu jambo hili. Ninayo heshima kwamba tuko hapa, lakini uwepo wa Mungu uko katikati yetu. Mshukuru pia mtumishi Nabii Utukufu kwa ushirikiano mkubwa aliotoa kuwezesha safari hii. Naomba sasa nisipoteze muda mwingi, niwape tu neno fupi kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatuma watu kwa ajili ya maisha yako. Leo tunao watumishi wa Mungu Pastor Ezekiel pamoja na mkewe Pastor Sarah. Sio kwa sababu ni watumishi wa Mungu pekee, hapana, ila ni kwa sababu Mungu ameithamini hii familia, ameijali hii familia, ameamua kuchagua mtumishi mmoja kati ya mamilioni ya watumishi duniani ambaye anajua ameweka vipawa kwa ajili ya hii familia, amemuinua kwa ajili yetu na amemtuma hapa kwa ajili yenu pia. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa jambo hilo. Anasema, nikikupenda na kukuthamini nitatuma mtu kwako. Mtu huyu si rahisi kumpata, lakini Mungu amempa unyenyekevu mkubwa sana kwa sababu ya vipawa alivyovibeba. Neno lolote atakalolitamka hapa akishika hii mic, unaliwekea tiki kwamba limekuwa. Hajawahi kusema neno kwa mtu au kwa taifa ambalo lilirudi bila kuleta mafanikio. Kwa hivyo naomba sana watoto wa Mungu, chochote atakachosema ni Mungu amempa, tuamini kitatimia. Karibu mtumishi wa Mungu, useme neno Mungu alilokupa kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia Rais wa manabii na mitume kunitambulisha, naitwa Evangelist Ezekiel, natokea Kenya, sehemu za Mombasa. Huyu hapa ni mke wangu anaitwa Pastor Sarah. Amesoma sana, amefika darasa la 3. Na watoto wangu wako pale wawili, mmoja ako shuleni, wako watatu. Nachukua fursa hii kusema asante kwa viongozi wa serikali wote ambao wako hapa na wale wote ambao wamenikaribisha tangu wiki iliyopita nilipokuwa hapa. Tena nimerudi tena kwa ajili ya mkutano ambao unaanza kesho. Kwa jumla natamani niseme asante sana Tanzania. Mtu aliniuliza sababu ambao inanifanya napenda Tanzania sana, na sababu hiyo ni dhahiri tu, haiwezi kafichika. Tanzania ni nchi ambayo imejaa upendo, na ni upendo na ni upendo, na ninawaombea Mungu awape huo umoja na amani miaka yote.
Lakini nilipoingia hapa, nikiingia nilikuwa na huzuni. Mimi na mke wangu tungeketi kwa nyumba, tuna watch news kutoka Tanzania, uongozi wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaongoza ndugu zangu wa Tanzania, na alikuwa anasema hapa kazi, na zile vitu nilizokuwa naona kwa televisheni nilipoingia Tanzania nikaona ziko karibu kila kitu kiko. Nilipokuwa naingia Dar es Salaam Crusade nilipata barabara zinajengwa, yani barabara zinajengwa mpaka sisi tunatafuta mahali pa kupita tukitoka airport. Tulipoenda Arusha ni vile vile maendeleo. Tumekuja Mwanza tukakutana na mkuu wa mkoa, kazi ni hiyo hiyo. Ninaamini ile roho Mungu aliweka ndani ya daktari ameweka ndani ya mama. Tanzania, Mungu akubariki tu. Lakini naomba saa hizi tubadilishe nyuso zetu kutoka kwa huzuni tuwe na furaha. Nitakupa sababu. Mungu huinua mtu anakuwa kielelezo kwa jamii, na wale wenye hekima watajifunza kwake, awe yuko hayuko, watu watafurahi. Kwa yale ambao baba yetu hayati Daktari Magufuli amefanya, ili tuendelee, tutoke kwa huzuni, tuanze kufanya ile kazi alitufundisha kufanya. Kwetu sisi ambao tuko nyumbani na wale ambao wako uongozini. Hivyo tutaendelea vizuri. Na mimi leo nitaomba ombi moja tu. Kwa hili boma kuchipuke wengine zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hili boma kusiwe na magonjwa, kuwe na ufanisi. Kwa hili boma kusiwe na mazishi tena, kuwe na kuzaa na kulea na kusomesha na maendeleo zaidi. Kwa familia yangu kwetu nyumbani, kama nimekosea Kiswahili mtarekebisha tukiendelea, unarekebishia moyoni mwako. Kwetu nyumbani nimezaliwa katika familia duni sana kimaisha na kiuchumi, lakini sikuwahi ona mtu aliye nawiri kimasomo na akaanza kunawiri kimaisha akafikisha miaka 43. Maisha yao yalikuwa yanakatikia 39 na 43. Angeweza kuvuka hapo. So wakati nimeanza huduma, Mungu akanikumbusha jambo hilo. Nikamwambia Mungu, ile gharama mtu anastahili kulipa nitalipa, lakini hatutazika nyumbani. Iwe ni mimi ni mtu mwingine, hatutazika nyumbani. Leo niko 44 na siko kaburini. Hata na wewe uishi kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye tumemzika ni babu yangu, ambao tumemzika akiwa mzee sana, hawezi tembea. Na nyanyangu ambaye alikuwa mzee sana pia hawezi tembea. Wengine wote wako hai. Natamani huyo Mungu aweke msingi wake na mnara wake hapa. Kutokea hapa kusikike tena viongozi wengine kwa taifa la Tanzania. Hilo ni jambo rahisi sana kwa Mungu kufanya. Si leo tarehe 23 nalitamka na watu wa media wanaweza kunakili. Jambo hili la Mungu kuinua roho kama hii hapa ni rahisi sana kwa Mungu kulifanya chini ya miaka mingapi? Miwili.
Na nitafanya maombi mawili. Mungu azuie vifo kwa hili boma, kusije kukawa na vifo tena. Jambo la kwanza. Vifo namaanisha hata magonjwa. Niko na miaka 24, ni nne, hatujafikisha miaka 25 bila kumeza dawa, bila kudungwa shindano. Mke wangu hajawahi kuniona nikipelekwa hospitalini nadungwa shindano tangia nimuoe. Wale watoto wangu hawajui. Siku moja waliniona na dawa, wakaniuliza, dadi, hiyo ni ya nini? Huyo Mungu akai mbinguni, anaishi na sisi. Jambo la kwanza, aweke huo uhai kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nitaomba huyo Mungu aweke msingi na mnara wake hapa, kwamba kwa hili boma kusije kukawa na mazishi wala kusafirisha watu kwa sababu ya vifo ama magonjwa. Jambo la pili, Mungu ainue nyota. Kwa Kiswahili sanifu ni nyota zingine, lakini wakiwa wanadamu ni nyota. Sasa hapo lazima nifundishe Kiswahili. Nyota wengine. Mwanadamu, naomba nikufundishe hii. Biblia yako, ama utanipa dakika mbili nisome hapa. Kitabu cha Mathayo mlango wa 2. Hii yangu ni ya Kizungu, iko Mathayo mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Wakati ambapo ninaongea kuhusu jambo ambalo limefanya wengine wakanifahamu, nyota, watu wengi wanafikiria wachawi wanapeana nyota. Wachana hiyo, waganga wana nyota. Mungu ako na nyota kubwa kuliko ya wachawi na waganga. Mwanadamu anapopewa roho ya kuongoza, iwe kwa utaalamu, iwe kwa uongozi wa nchi, iwe kimasomo, iwe kidini hivi, Mungu mpa mtu nyota inayong'aa. Hiyo ndio hufanya watu wanakuja kwa huyo mtu, haendi kwa watu. Amen. Mimi ni mwanahistoria kidogo, ninapenda historia tangu masomoni. Wakati wa uchaguzi wa kwanza wa hayati Daktari John Pombe Magufuli, kulikuwa na pingamizi sana, hata kulikuwa na tashwishi kama anaweza kuchaguliwa. Ni kweli, lakini alipochaguliwa, aliposimama tena, alipita ni kama ni yeye peke yake alikuwa amesimama. Ni kwa sababu alipokuwa anasimama mara ya kwanza, wachache waliona nyota yake. Na alipoanza kuongoza, taifa likaona nyota yake. Na hiyo nyota ndio ilisababisha watu wakasema huyu ndiye. Ukiwa na nyota nzuri usababisha watu wanakutambua, sio sura. Unaona mimi ni mwembamba. In fact tuko kwa mfungo kwa ajili ya ibada kesho ya muda mrefu, siku kadhaa, leo ni siku nyingine. Lakini niko na nguvu, si kwamba nimechoka sana. Hiyo nyota ndio husababisha watu wanatambua wewe ni nani. Hauendi kutafuta kazi kwa watu, hauendi kujitambulisha kwa watu. Unaposema Wanaona. Kuna mtu hapa ndani anaitwa Roho, akona macho kuliko mwili. Sasa leo hii unapoipata hiyo nyota inasababisha watu wanakutambua, hauendi kuwatafuta. Hiyo ndio husababisha watu wanachaguliwa kuwa viongozi, sio maneno mazuri. Amina. Naomba hiyo nyota ing'ae tena kwa hii boma. Hiyo ndio kitu natamani. Inaweza ikaingia ndani ya mtu yote. Huwezi ukaamini, nilipomwambia Pastor Sarah nataka kumuoa, hakunijibu. Na nilipomsalimia Bwana Yesu asifiwe, alinijibu amen, sikusikia. Nikamwambia Bwana asifiwe, sababu kanisa lao ilikuwa tofauti na letu. Nilipomsalimia mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe, sababu mimi sikusikia, akaniambia amen. Kwani ni lazima nikujibu kwa sauti? Nikajiuliza kwa nini namsalimia na ananijibu hivyo. So jioni nikitoka college nikamsalimia tena kimakusudi tu. Tena nikienda college asubuhi nilimsalimia tena. Siku ya tano akaniambia ngojea, kwa nini unanisalimia salimia Bwana Yesu asifiwe hivyo? Kwani hakuna wengine? Leo hii tuko pamoja, anaelewa kwa nini nilimsalimia hivyo. Na nilipokuwa naoana na yeye hakuwa anajua kuomba. Ukweli hakuwa anajua kuomba. Hata ningemwambia tunakula, mama omba, ananiambia mimi sijui kuomba, mimi nitakula. Kabla sijajua yeye ashaanza kula. Ilibidi ni mimi niombe. Lakini ile ile nyota Mungu alinipa ya utumishi akamgawia sehemu mimi sifikii. Akishika microphone anaomba, mimi ni mwanafunzi. Ninajua ile roho ya yule baba yetu hayati, Mungu anaweza kugawia mwingine hapa akachipuka zaidi ya hata yule ambaye amelala. Watu wa Mungu, watu huhuzunika kabla haijatendeka. Niliulizwa kwa nini naoa mwanamke hajasoma. Leo hii mamangu ananiambianga huyo ndiye nambari moja. Sababu nyota ya mtu haiko kwa masomo yake, iko ndani ya roho yake. Wakati yule mamangu pale alikuwa amemzaa hayati Daktari John Pombe Magufuli, hawakujua, lakini nyota yake ilipoanza kung'aa, taifa ilimtambua. Kila mmoja aliyeko hapa, kama unaamini nyota yako inaweza kuanza kung'aa leo, sio kesho, na ukawa mtu wa maana. Muinjilisti apewi microphone, akipewa ataongea mpaka usiku. Kwa hivyo ninaomba kwa ruhusa yenu nifanye maombi hayo. Nimemuona mamangu hapa akiwa mkono wake mmoja haufanyi kazi, ameparalyze, na mamangu kule vile vile. Jambo hilo ndio limenihuzunisha mimi. Haistahili kuwa hivyo. Na hata kama ilipangwa hivyo, leo tutaizuia kwa jina la Yesu Kristo. Isiwe kwa mwingine na magonjwa mengine yasiwe kwa mwingine. Kweli kwa heshima sana mbele za Mungu, wale watoto wangu ninawaongelesha nikiwa na waheshimu na naheshimu Mungu. Hawajui mlango wa hospitali, hawajui hospitali inakaaje. Nawaambia ukweli, wala sio kwa sababu nimewaletea daktari karibu ama sisi tunajua kuomba sana. Imani, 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 imani. Imani inafanya kazi. Kwa ruhusa yenu ningetamani nifanye maombi hayo, kwamba hakutakuwa na mauti na magonjwa kwa boma hili, na kwa yeyote ambaye amehudhuria mkutano huu, na kwa yeyote atakayetazama mkutano huu, sababu tusiwe wachoyo tukajigawia neema, na wengine watakaotazama watasema na sisi.
Kuna mama mmoja, ama nimewachosha? Kuna mama mmoja alinitazama kwa runinga akiwa Tanzania, amini Uganda, nikiwa naombea watu, na nikasema New Life hakuna tasa, natuma roho ya watu kubarikiwa na watoto kwa yeyote anayenitazama. Akapokea kwa runinga yeye. Amekuwa tasa kwa miaka 19 Uganda. Sikuenda kwake. Bwanake alimwacha kwa sababu ya utasa. Huyo mama akabarikiwa na ujauzito akiwa na miaka 43. Sasa alipokosa siku zake akasema huenda ni menopause. Siku zangu za kukosa, siku zangu za mama imefika. Kumbe ni baraka. Huyo mama ameniletea wajukuu ni wabariki kutoka Uganda, mapacha wanne kwa pamoja. Hata kama Mungu ni wa neema, si ameneemeshwa zaidi? Huyo Mungu yuko hapa. Kwa ajili ya hiyo, naomba tusimame tuombe. Unaweza ukanyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa madhabahu yote ya mauti na magonjwa katika familia hii ya baba yetu hayati Daktari John Pombe Magufuli. Hayo madhabahu ya mauti na magonjwa ya kupooza na mauti nimeyang'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, hili ndilo jambo lililonileta hapa. Hakutakuwa na mauti wala magonjwa ya kupooza wala kila aina ya magonjwa katika boma hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango ya mauti na magonjwa yafungwe. Malango ya makaburi na majeneza yafungwe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo familia hii itaendelea kuzaa nyota nzuri na kulea na kusomesha, na hao nyota watawale taifa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, nakuomba leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, inua nyota wengine kutoka kwa boma hili. Watu wasije tena kuomboleza, bali watakuja kukutana na nyota wengine, sio nyota zingine, bali nyota wengine ambao wamechipuka kutoka kwa boma hili kwa ajili ya taifa la Tanzania. Idara ya elimu, idara ya sayansi, idara ya utawala, idara ya uongozi, in the name of Jesus Christ. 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 Ya saba, in the name of Jesus Christ. Nimebariki familia hii. Nimebariki familia hii. Nimebariki mama, nimebariki watoto wake. Zaidi ya yote, ninabariki Her Excellency mama mke wa Daktari hayati John Pombe Magufuli. Abarikiwe pamoja na familia yake. Abarikiwe mama pamoja na familia yake. Simba uzaa simba, nyota uzaa nyota, na kutoka kwa uzao huo nyota wengine wachipuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama huyo aishi miaka mingi, na mamake Daktari John Pombe Magufuli na ndugu zake wote na watoto waliozaliwa kwa familia hii. Hakuna vifo, hakuna mauti, hakuna magonjwa. Waishi miaka mingi bila magonjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mmoja aliyehudhuria mkutano.
Kwenu. In Jesus mighty name. Baba, siwezi nikasahau taifa la Tanzania. Tanzania, narudia tena, unapendeza, unang'aa kwenye bara la Afrika. Watu wakitafuta nchi isiyojua kabila lake huwa wanakimbilia hapa. Tanzania, ung'ae na ufanyike dhahabu na ung'ae kama nyota. Madini yako ikuletee faida kwako, mimea yako ikuletee faida kwako, uchumi wako ukuletee faida kwako, viongozi wako wafanyike nyota kwako, viongozi wako wang'ae mataifa yote. Tanzania, nimekubariki, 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 ya saba nimekubariki. Bwana Yesu, niko katika boma la kiongozi na siwezi nikasahau kiongozi wa taifa hili la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Mama, umefanya kazi nzuri na unafanya kazi nzuri. Mungu akupe afya njema. Mungu akupe hekima tele. Mungu akupe mwongozo na uongozi bora kwa ajili ya watoto wako unaolea taifa la Tanzania. Hata wakati wa uchaguzi itajulikana wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe umeteuliwa na Mungu. Nimekubariki, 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 nimekubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Nimeomba na atakubariki nchi hii. Amen. Asante sana.
Asante. Naomba tuketi. Tumpe Bwana wetu Yesu makofi zaidi. Tunaamini maombi yote ambayo mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Ezekiel ameomba, tunaamini amejibiwa, kwa sababu imeandikwa, kila anayemwendea Mungu akiomba aamini amepewa. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Mwinjilisti Ezekiel. Nilipenda kabla sijarudisha kwa familia ili waweze kutoa neno la shukrani kwa utaratibu walioweka, niwatambulishe watu ambao wakati ule niliona mtumishi wa Mungu achukue nafasi kwanza. Huyu aliyepo kushoto kwangu ni mke wangu, anaitwa Jalia Joshua. Asante mama. Mama yetu hapa ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Mitume na Manabii Bakti wa kanda hii ya Ziwa, anaishi Mwanza, na mtumishi wa Mungu baba yetu pale ni mwenyekiti wa Baraza la Mitume na Manabii Bakti pale Mara, Musoma. Ni Mara. Asante sana, tumezoea Musoma lakini kwa Mara. Asante sana. Nawashukuru, sina mengi zaidi, lakini nashukuru viongozi wetu wa serikali. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ametoa baraka za sisi kuweko hapa. Mungu amzidishie hekima na nguvu zaidi. Karibuni. Kama familia yupo anayeweza kutoa neno la shukrani kwa mgeni wetu ameandaliwa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Agata Joseph Magufuli, ni mmoja wa watoto wa yule mama. Nitajitahidi kuongea kwa kifupi japokuwa nina mambo mengi mengi. Pastor, tulianza kukuhoji mwaka 2022 tukakuangalia. Tulipokuwa tunakuangalia mwezi wa 12, tukaamua sasa mimi na dada yangu tuje, tukawa tumeshindwa. Mwezi wa 4 ile kuja Dodoma ile kwenye ile sakata lile, tukaishia kwenye uwanja wa Dodoma. Tukasema ipo siku. Mwaka 2020 na ngapi? Ni mwaka 2023 Tukaendelea kufuatilia. Mwaka huu sasa ukawa umepangiwa kuja Dar es Salaam kwenye crusade ile ya mvua jua, tulikuwepo mimi na wifi yangu huyo hapo. Nina mtoto wangu nimekaa naye zaidi ya miaka 5 akiwa na pressure ya macho kuanzia yuko darasa la 5 mpaka akamaliza form 4. Kwenye crusade ile ya Biafra mimi nilihudhuria siku 3, alipona macho. Ananiambia, mama, mimi macho nimepona. Nikasema kweli nimepona? Nikaenda hospitalini kwenda kujiridhisha, pressure haipo. Baada ya hapo sasa huyu tayari alikuwa ameshapata stroke, ambaye sasa ndio tulikuwa tunaenda naye. Si unajua wale vichwa ngumu wale. Ameshapigwa stroke. Nikasema sasa hapa tunafanyaje? Kama kawaida ya Mungu akaniinulia mtu mwingine. Tukapanga safari ya kwenda Mombasa. Ile meza ya Bwana ile ya mwisho ile, ili uende kwa nani Israeli. Tulikuwepo. Tumeshika na picha za mama yetu. Tumeshaamua sasa kama huyu aliyekuwa anaumwa macho amepona ndani ya siku 3, na mimi nimehangaika na kupoteza hela kibao. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tulipokuwa tunaondoka, mwenzangu akapata ruhusa, mimi nikakwamishwa na mume wangu. Nikasema sasa hapa ninaendaje hapa? Nikamwambia naenda nyumbani, ninakuja huku. Nilipofika stendi kuu niligeuza. Nikaingia Mombasa. Pastor, niko ninapambana sasa nikueleze matatizo yangu kuhusu familia. Nasema jamani, dada yetu wa kwanza amekufa kwa stroke. Baada ya wiki 2 mama yetu alipata stroke. Baada ya miaka 2 kaka yetu tena naye alifariki, na bado alikuwa na matatizo ya nini? Ya moyo. Karibia familia zote hizi ni pressure pressure. Tukasema hii haiwezekani. Huyu anamaliza pressure, hebu twende huko. Niliondoka. Nikafika pale ninang'ang'ana sasa ili unipe basi hata ruhusa ya kunani. Wewe uliniambiaje? Wewe kama ukibeba familia, matatizo ya familia yenu wakikombolewa na wewe umekombolewa. Nikasema kumbe ni hivyo. Nikasema sawa. Tumemaliza ile meza ya Bwana, alafu tunatuduaga wa Tanzania tunakuaga ile nani ile si tunabebaga ile. Nikaja. Tunajuana si. Nikaja. Nimefika hapa pastor. Nikafanya mambo yangu ya kuvunja madhabahu. Nimemaliza, nimelala hivi. Nikaona ile picha iliyokuja. Nikasema sifa na utukufu apewe Bwana. Namaliza kuona hiyo picha, mume wangu ananipigia simu. Uko wapi? Niko nyumbani. Unakuja lini? Nikamwambia kesho kutwa. Pastor, silikuwa nimetoka kule kwa kumtoroka tukakosana. Alinipokea yeye mwenyewe stendi. Nimefika kule amenuna nuna. Ananiambia sasa yale ulioleta yale yako wapi? Nikamwambia wengine nimewapa, hebu nipulizie na mimi. Nikapuliza. Ninavyokuambia hivi pastor, alikuwa anakunywa pombe, sasa hivi hanywi pombe. Hanywi. Nikasema huyu ndio Mungu niliyekuwa namtaka. Tukaanza sasa kupanga mikakati. Hivi tunafanyaje? Mama tunampeleka Kenya? Wengine wanasema tunapeleka. Wengine wanasema hapana. Wengine hivi mvutano mvutano mvutano, tukasema Bwana atatenda tu. Mara ikafika Mwanza. Tutapeleka Mwanza. Yaani kwanza namshangaa Mungu. Pastor leo umefika hapa. Namshangaa Mungu. Leo mama yangu umemuombea na ndugu zangu umewaombea. Sijaamini pastor, lakini sifa na utukufu anapewa Bwana. Hicho kitu kilikuwa kinanisumbua mno, lakini leo naamini hiyo kazi imeisha. Sisi hapa ni wanafamilia, ni watoto wa yule mama, kuna waijukuu, kuna vitukuu. Wapo wengine wenye changamoto hapa, lakini naamini leo itaisha. Nakushukuru sana pastor. Usituchoke tukija huko, na wewe usituchoke kuja hapa tena.
Mara nyingine njoo, karibu karibu na karibu tena. Na bado na ushukuru uongozi wa wilaya, mkoa kwa kukubali kushirikiana na sisi kuja kufanikisha zoezi hili. Tunashukuru sana. Pastor, kama itakupendeza, kuna watu hapa wenye changamoto mbalimbali, tungeomba ukawawekea tu hata mkono. Wapo wenye mahitaji mbalimbali. Baada ya kuja kuwashuhudia kwamba huyu ndiye pastor, waliamini. Wametoka kwenye majumba yao huko, wanasema leo ngoja twende tukamuone huyo pastor. Kama itakupendeza pastor, wawekea hata mkono. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumpe Yesu makofi mazuri. Hizo shuhuda zote, sifa na utukufu zimrudie nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye anafanya. Kwa wale ambao wako na mahitaji, natamani niwajulishe jinsi ambavyo Mungu amepanga safari hii. Tulipokuwa tunatoka Kenya tunakuja huku, tumepitia Mwanza na tukaambiwa kutoka Mwanza mpaka huku ni kilomita 100 kadhaa, 200 na kwa neema ya Mungu ile ndege tulikuwa tunakuja nao tulikuwa tumekodisha. Tukamwambia pilot, unajua sasa safari hautarudi Kenya, inua hii ndege tuende kwa baba yetu. Hiyo ndege imetuleta, iko pale inatusubiri, japokuwa yatakana tuende tena tukague uwanja, nikague kazi, ndio nirudi tena kwa chumba changu kwa ajili ya maombi. Wale ambao wako hapa na wako na mahitaji, nitawekelea mkono nikiwaombea nikiondoka. Sitakuwa ni sawa, kwa sababu siwezi nikakosa kuwaombea. Mwinjilisti wa injili ni sawa na mlevi wa pombe, idara yao ni tofauti. Kwa hivyo utanipa tena dakika nyingine niongee. Si unajua mlevi akianza kukunywa anasema lete chupa mbili, ongeza moja, ongeza zingine tatu. Mimi nilipoanza kumtumikia Mungu, Mungu alipoanza kufanya miujiza, familia yangu ilinikataa. Waliniambia hizo nguvu hatuziamini. So siku moja nikasema naenda nyumbani. Mungu ambariki hayati Rais John Pombe Magufuli. Amejenga Tanzania kuliko kwake. Mungu ambariki. Huyo ni rais. Mungu ambariki. Kumbe yale machozi yake hayakuwa ya bure, yalikuwa ya kweli. Mimi sina nyumba kwetu mahali nimezaliwa, na mimi ndio first born. Nilimwambia Mungu nitaishi kwako, uzeeni nitapumzikia kwako. So nikapigia wazazi wangu simu nikamwambia naja nyumbani, sina mahali pa kulala, natamani nilale kanisani. Akaniambia kamati imesema wakae chini wazungumuze kidogo ndio waone kama utakuja ulale kanisani. Kamati ilisema hizo nguvu hatuziamini, kwa hivyo hata lala kwa kanisa letu. Nilienda nyumbani nikalala kwa ndugu yangu anayenifuata. Nikarudi tena Mombasa nikafanya kazi ya Mungu. Ni mwaka huu tumeenda nyumbani Januari, ama ilikuwa mwaka jana mwezi wa wewe ni Mkenya ni Tanzania. Wajua kule wanasema mimi nilizaliwa Tanzania, ni kudanganya na danganya. Na mimi pia nafikiria ni kitu kama hicho. Sijajua kwa nini napenda Tanzania sana. So Nilipoalikwa, nilialikwa na viongozi wa kisiasa. Nikamwambia mamangu, mimi sitakuja, waambie sitakuja. Mimi nimezaliwa kwa island, hakuna gari, hakuna pikipiki, hakuna bajaji, hakuna baiskeli, hakuna chief, hakuna polisi. Hapo ndio nimezaliwa. So viongozi wa kisiasa wakaenda wakatengeneza, wakapeleka feri huko, tingatinga ikatengeneza barabara mpaka shule, mpaka kanisani, mpaka kwetu nyumbani. Wakanitumania picha, tushatengeneza barabara, feri iko ya kukubeba na gari lako, wewe unakuja. Mamangu akaniambia, nikamwambia mimi sikuji. So wakatafuta njia ya kunipeleka nyumbani. Wakaandaa mkutano wa injili ya siku moja. Wakasema tumeandaa mkutano wa injili na wewe ni mgeni mheshimiwa. Unajua hiyo siwezi kosa. Nikaondoka nikaenda, si ni siku moja. Niliposimama kuombea watu wale wale walionikataa, kukatokea kijana mmoja ameletwa, hawezi tembea, mtoto wa form 3, kutoka hapa mpaka chini unambeba, miguu inakaa hivi. So nilipoombea watu nikamuombea. Kwa vile hakutembea siku hiyo, hiyo familia ilikuwa na wasiwasi. Nilipoenda nyumbani kwetu, kumbuka sina nyumba, so nililala ndani ya gari. Ile feri inanisubiri. Wengine nimewaombea, vipofu wameona, wote wametembea, lakini yule kijana hakutembea. Ile familia ikaja ikalala kwetu. Mimi nalala ndani ya gari. Nikitoka ndani ya gari kwenda kujisaidia, yule mama akanifuata kwa giza. Pastor, yule mtoto wangu ako hapa. Nikamwambia mama, ngoja kuwe kumekucha. Asubuhi akaniambia, Pastor, mtoto wangu ni yule. Wengine wametembea, huyu hajatembea. Nikamwambia mama, huyu mtoto nimemuombea anatembea. Akaniuliza, anatembea na atembei? Nikamwambia nitamuombea tena anatembea. Nikamuombea hakutembea. Nikamwambia huyo mtoto anatembea. Nikaenda zangu. Yule mama aliniangalia nikiingia kwa gari nikienda. Na mimi nikapanda gari, nikapanda feri, nikarudi Mombasa. Miezi 4 kutokea sasa kurudi nyuma, babangu alinipigia simu. Kuna mzee mmoja alifariki. Kwa hivyo babangu alienda mazishi. Hakujua ni kwa kina yule kijana. Walipoenda mazishi, na mimi ndio nilitumana nauli na pesa ya pole. Yule kijana alimark sura ya babangu. Alipoona babangu anaingia kwa boma, alimkimbilia na akamkumbatia. Akamwambia, babake Pastor Ezekiel, unanikumbuka? Akamwambia, sikujui. Yule kijana alibebwa akiwa atembei wa form 3. So babangu aliacha kumwangalia sura, akamwangalia miguu. Na anamkuta ni mtu anakimbia na anatembea. Akamuuliza nini ilifanyika? Akamwambia vile pastor alisema mimi natembea. Nilipoingia nguvu zikaingia kwa miguu yangu, nikaanza kujifunza kutembea. Nimerudi shule natembea na nakimbia. Nitaombea kila mmoja nikiondoka, na wote watafunguliwa kwa jina la Yesu. Ili tusichelewe na tusichelewe kule uwanjani, na pia nafasi ya kukagua ile kazi. Kwa heshima ya babangu, ananiitanga babangu na yeye ndio babangu, na viongozi wote wa boma hili na viongozi wa serikali, kama mtanipa ruhusa nitafanya hivyo.
Kuna testimony ya ile ambayo ameitoa huyu mama baada ya ndugu zake na mama wa hii familia. Tunaomba yes.
Akona testimony.
Amen.
Shika imam.
Bwana asifiwe. Mimi nina ushuhuda hapa. Siku ya tarehe 10 mwezi wa 7, huyu dada alikuwa ameenda huko Kenya akaja na maji. Nina mtoto hapa, mtoto wangu. Namuona kama haeleweki eleweki. Tukawa tumemaliza kusali usiku kwa mama muda wa saa 4.
Basi roho tu ikanituma, huyu mtoto muombee. Nikamchukua huyo mtoto nikampeleka mle ndani, nikaanza kumuombea. Baadaye nikachukua yale maji nikammwagia kichwani, nikamwekea na mdomoni, akaanza kutetemeka na kulia. Baadaye akachuchumaa akatapika. Kitu chenyewe ni hiki hapa. Alitapika kitu kama nyama lirefu limefungwa fungwa mafundo,
Na inakaa kama mafuta pia.
Kama imepigwa nyuzi huku, kama sijui kuna nyuzi nyuzi.
na alikuwa hajala nyama. Mchungaji Sara, ujambo, utanipa namba, utanipa namba. Bwana asifiwe. Ni hicho tu ndugu zangu, tumwamini Mungu.
Asante. Naomba niwahudumie hao, nikiondoka niwawekelee mkono. Waamini tu, hata wasipoamini nitawaaminia.
Kuna kiongozi wa serikali wana neno. Watu wa serikali wana neno.
Asante.
Kwa ajili yeah, naomba tuweke hata sadaka kidogo. Yeah. Baba, tunashukuru sana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kumleta mtumishi Pastor Ezekiel. Tumekuwa tukimuona sana kwenye TV, lakini pia hata ilivyofika hapa Tanzania. Lakini uongozi wa wilaya ya Chato pia unashukuru. Tunaamini kwamba baada ya kufika mtumishi wa Mungu hapa, hata yale mambo mengine yataenda kuamka. Tunaamini uchumi wa wananchi wa Chato utaenda kuamka sasa, kwa sababu Chato ni nchi iliyobarikiwa. Tunaamini sasa hata fedha Chato itaenda kuongezeka. Tunaamini sasa kwamba hata miradi aliyoacha mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli itaenda kukamilika vizuri na kuleta matunda makubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Karibu sana. Tunaamini kabisa kwamba halmashauri ya wilaya ya Chato, wananchi wote wa Chato wanaenda kubarikiwa tena kwa viwango vingine vikubwa. Basi baada ya kusema hivyo, nafikiri kila mtu atakuwa ameshika hata sadaka. Mtumishi wa Mungu hawezi kufika hapa bila kuacha hata sadaka kidogo. Amina. Utatupa mwongozo sasa.
Asante, karibuni.
Yeah. Amen.
Asante.
Hata utanipa ruhusa nipite mwenyewe nikikuwekelea mkono, sitakuwa ni sawa, sababu nikisema tuzungumze sote mahitaji yetu tutamaliza kuchelewa, na pale tutakosea na kule tutakosea, na pia familia tutaikosea, na wale ambao wameweka mikakati na huduma hii pia tutawakosea. Ikiwa mifupa ya Elisha ilifufua maiti, Si kazi ambayo iko mbele yetu ni rahisi sana. Bwana Yesu, kwa mikono hii inawekelea watumishi wako, unawaponya wewe katika jina lako takatifu. Hawa watu wapone. Hawajasema mahitaji yao, lakini wewe unawajua. Nitakapowawekelea mkono, nguvu zako ziingie ndani ya mili yao, ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao. Hawa watu wakombolewe, wapone, sio maisha yao tu, hadi nyumbani kwao. In Jesus mighty name we pray. Pokea ukombozi kwa kila tamanio la moyo wako. Pokea ukombozi na uponyaji. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi na uponyaji. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi na uponyaji. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi na uponyaji. Ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baadhi yenu Mungu awainue katika uongozi. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa jambo lolote ambalo limekuleta, pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hakuna magonjwa kwenu. Pona mtoto, viungo vyako vipate nguvu, fahamu zako zirudi. Pokeni ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. Pokeni ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyewekelewa mkono, ukombozi na uponyaji, pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi na uponyaji na baraka tele katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuwabariki. Amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ni heshima kuu sana Mungu kunipa.